Mwanamume mwenyewe hata sijui nikuite fukara ama nikuiteje.
Huna hata subira wewe.
Leo hii hajakunywa maji. Baby nataka.
Kijumba hiki na sura yako hii ngumu ulionayo, hata huo samaki akikuona yuakimbia.
Madharau yako hayo ndio yafanya mimi sifanikiwe.
Kwanza wewe ni mgonjwa gani usokufa?
Sasa ni huyo mke wako jamani.
Huyo waifu wangu na ibilisi, basi tofauti yake ni kidogo sana.
Nilikwambia unioe mimi Stella, lakini ukafanya uenda kuoa town. Majibu ndo haya. Upo?
Kama ingekuwa ni nguo hii ningeivua hii ndoa mimi.
Nenda nenda baba, mke ashakushinda. Upo?
Mchukue wewe basi kama mimi ashanishinda.
Nina paka wangu wa kando. Sasa mimi I don't give a damn shit. Ndo nakwambia mimi ndo naenda.
Sasa ndo ananiambia mimi ni shit.
Mimi nataka nije nikuspoil.
Mzee fanya adabu tafadhali.
Wewe narudi.
Atukapsa mama ya kwenye kijiba na.
Sasa mkazi ngapi? Angalia.
Wewe mwenyewe sura inkukauka, sijui ala ndimu ama shubili.
Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa, nilicho nacho yote ni majaliwa, yote ni majaliwa, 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 majaliwa.
Karibu sana Bwana Jackson. Sasa tumemfanyia vipimo mama na tumeona ya kwamba yuko na tatizo, na tatizo lenyewe linatokana na moyo wake.
Moyo?
Yes, Bwana Jackson. Moyo wa mama uko na tatizo. Mirija ya kutoa na kuingiza damu ndio ambayo iko na shida kubwa sana, na tiba yake inahitajika upasuaji wa moyo haraka sana, maana hii mirija kama haitoi ama hairudishi damu ama kuna tatizo lolote kati ya kupeleka na kurudisha, huwa inaweza sababisha kifo cha haraka. Kwa hiyo Bwana Jackson, inatakikana upasuaji wa haraka sana ili kuokoa maisha ya mama.
Daktari.
Yes.
Inahitaji kama pesa ngapi?
Pesa yenye inahitajika si pesa nyingi sana. Kama mwanadamu ukiangalia unaweza sema ni nyingi, lakini kwenye uhai na uzima ni kidogo.
Ndio.
Tunahitaji milioni 2.5. Usishtuke sana ndugu yangu, maana hiyo si pesa kubwa sana. Wewe kama mwanadamu ukiangalia unaziona ni kubwa, lakini kwa uzima na afya hiyo pesa si nyingi. Lakini hata hivyo, ukitaka tukaweze kuanza matibabu, tunahitaji angalau nusu ya hiyo milioni 2.5, ambapo tunataka 1,300,000 ili tukaweze kuanza upasuaji.
Ndio,
Na ninakuomba ufanye haraka sana ili tuweze kuokoa maisha ya mama, maana hivi tukiendelea kukaa sana anazidi kudhoofika na hatungependa ifikie huko. Tunataka tuanze upasuaji akiwa angali na nguvu zake.
Sasa daktari, hakuna vile ambavyo mwaweza mkamtibu tena? Sisi tutafanya bidii hata kama ni mashamba tukauza ili tuone amefanyiwa matibabu daktari.
Sikatai Bwana Jackson. Kulingana na utaratibu wa hospitali, ili tukaweze kuanza upasuaji lazima nusu hiyo pesa iwe imetolewa Bwana Jackson. Hata mimi napenda sana kukusaidia, maana mamako ni mamangu, lakini kulingana na hizo policies za hapa hospitalini hiyo haiwezekani. Tupate hiyo nusu tuweze kusaidia.
Nisaidie daktari. Daktari, tafadhali nisaidie.
Ninapenda sana kukusaidia ndugu yangu, lakini nakuomba tusiendelee kupoteza muda. Tafutie hiyo pesa, halafu utaratibu unaanza. Na kuahidi mama atakuwa sawa, wala tusiwe na hofu. Ukileta hiyo 1,300,000 mama atakuwa sawa tu. Ninakuombea kila laheri na hiyo pesa utaipata.
Haya, sawa, wacha mimi ning'ang'ane daktari. Nihakikishe kwamba hiyo pesa hata kama nusu yake imepatikana.
Utaipata. Mimi nazidi kukuombea pia ili tuweze kuokoa maisha ya mama.
Sawa.
Kila laheri na ufanikiwe.
Asante sana daktari.
Asante. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Sawa.
Karibu sana.
Subira. Unajua mama anahitaji kama pesa ya matibabu.
Kwa waniambia mimi nifanyeje? Mimi ni benki.
Lakini Subira, kweli kichwa chako kina akili wewe?
Sasa madhumuni ya wewe kuniambia kuhitajika pesa ilikuwa mimi nifanye nini? Mimi ni vyama vya loan, mimi nakopesha watu pesa.
Hapana, lakini mimi nimekwambia kama mwenzangu.
Si ni mamako yule?
Mamangu ni mamako Subira.
We, yule mamako wafaa umshughulike kwa hali na mali. Mimi hainihusu chochote. Upo. Pambana na hali yako, yule ni mamako na we ni mtoto wa kiume bwana. Hufai kujilizaliza kama mwanamke. We vipi?
Subira jamani, Subira. Yaani wewe hata huwezi angalia kama mama.
We, usinisumbue hapa nilipo na mambo yangu chungu nzima. Usitaki kuniongezea janga la mamako. Hainihusu mimi.
Mamangu ni mamako Subira.
Pambana na hali yako babu wewe. Upo. Usinipe pressure, mimi bado mtoto mdogo sana. Kama ni usamaria mwema wenye alikuwa nafaa kufanya mimi Subira, ni kumleta huyo mamako huyo, huyo kirozo chako hospitali. Sina lingine la ziada. Na kama wataka kunifanyisha kazi nyingine ya ziada, iwe na malipo, si bure. Upo, siku hizi hakuna cha bure. Sina ukoo naye, hanihusu sikio wala ndewe. Wewe subiri nikimbie. Mwataka mnitumishe? We vipi? Wewe nitumishe paka mama. Mimi nesi.
Subira.
Hapana. Kama ungelikuwa wewe wataka wazo langu mimi ningekwambia hizo pesa za hospitali mchukue tufanye matanga, tuchinje mang'ombe na tuvae vizuri tule tushibe. Lakini kwa vile huwezi nisikiza mimi, sasa wewe baki, mimi nenda zangu nyumbani. Sina muda wa kupoteza. Kwanza wewe mwenyewe atibiwa nini? Yeye ana wewe.
Subira. Sasa mama, hali ya Mapeni ni kama vile unavyojua. Mimi nimeongea na madaktari, lakini ile pesa wanahitaji mama ni milioni 2.5. Sasa mimi nimejaribu, mimi sijui hata mama.
Mwanangu, hata usiwe na wasiwasi mwanangu. Mimi naona hata hilo lijua ile la mwisho.
Mama usiseme hivyo. Si mimi nang'ang'ana niangalie kwamba maisha yako mimi nimeyasaidia.
Hali yangu yazidi kuwa mbaya.
Mama tutafanyaje? Mimi wacha ning'ang'ane niongee na madaktari. Pale ambapo mimi nitafikia mama, usaidiwe, sababu mimi hali yangu ni kama unavyoiona mama. Wewe ukisema hivyo sasa mimi wazidi kunivunja moyo mama.
Usibabaike, usiwe na wasiwasi mwanangu.
Mama mimi nakupenda. Mama jipe moyo.
Atakapokuja hata mapenzi ya Mungu. Mwanangu, usibabaike mwanangu. Mimi yangu yashaisha mimi.
Mama jipe moyo. Mama ukisema hivyo sasa itakuwaje?
Mwanangu.
Mama mimi nakupenda mama.
Hata mimi mwanangu nakupenda. Lakini sasa tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mama jipe moyo. Mama, mama jipe moyo. Mungu atakusaidia mama. Mama
Mwanangu.
jipe moyo, Mungu atakusaidia. Mimi nakuahidi mama, acha mimi nikatafute pesa nihakikishe kwamba umesaidiwa pia na daktari. Sawa?
Mwanangu nakuombea lakini sidhani.
Nimefika mwisho mimi mwanangu.
Mama, wacha nikatafute pesa. Wacha mama nikatafute pesa. Nurse. Kidogo. Nurse, tafadhali, mamangu yuko wapi? Na anahitajika pesa ili kufanyiwa upasuaji wa moyo. Na mimi sasa hizo pesa ndio kwa sasa sina. Tafadhali nurse, naomba unisaidie tu.
Mi ningetaka nikufahamishe ya kwamba katika hospitali kuna policies. Na hizi policy lazima tuzifate. Ya kuwa lazima ufanye down payment ndio ili ule mgonjwa aweze ku undergo any surgery ama nini yote ile.
Ndio, naelewa nurse, lakini hali yangu mimi ya kifedha saa hizi iko chini sana. Tafadhali naomba tu usaidizi wako, ongee na management hapo, nisaidike.
Ningetaka sana kukusaidia kuhusiana na jambo hilo, lakini kulingana na policy za hospitali inakuwa ngumu kwangu kukusaidia. Itabidi tu ujitahidi. Tafadhali.
Ni sawa, nimekuelewa. Daktari, daktari, kidogo.
Yeah.
Nilikuwa nakwambia kuhusu ile pesa.
Aha.
Nimejaribu juu chini, nimepata 15,000.
Aha.
Naomba tafadhali tuweze kusaidiana.
Ndugu yangu, 15,000. 1.5 milioni mpaka 15,000. Hiyo ni wapi na wapi?
Daktari, huo ndio uwezo wangu, nimejaribu sana.
Tena unapenda kweli maisha ya mama?
Nayapenda si mamangu.
Nilikwambia 1.5 milioni, unakuja na 15,000.
Daktari, nimejaribu sana.
Haifiki hata robo tatu.
Ndiyo, naelewa, lakini nimejaribu sana daktari.
Tafadhali, kama unayapenda maisha ya mama, harakisha, tafuta hata wahisani na wafadhili na ndugu na marafiki watakusaidia.
Naomba tafadhali nisaidie tu daktari.
Jack, the clock is ticking. Fanya haraka tuokoe maisha ya mama. Tafadhali.
Daktari. Daktari.
Jackson. Hey, kumbe bado maskini mnaishi. Jackson ndugu yangu, nilikwambia tafuta pesa. Ujue kutafuta pesa, uko wakomae akili. Unafikiri mali ukuja hivi hivi? Nyumba hii, gari hii. Nothing comes on a silver platter, brother. Umenisikia?
Ndiyo.
Wacha kukaa mashambani huko mnakula umaskini. Ati mama ni mgonjwa. Tafuta pesa. Afadhali yule mtu anakuonyesha kuvua samaki, si yule anakupa samaki. Sitakupa samaki, nitakuonyesha vile utavua samaki. Sawa?
Sawa.
Bosco,
Sawa.
tolea huyu mzigo huyu nyang'au, muonyeshe vile atafanya biashara. Acha kulala wewe, utakufa maskini, utakufa maskini. Wewe ng'ang'ana tu, sijui mama ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, eh? Utakufa maskini Jackson. Tafuta pesa. Kuna vitu inakuja hivi hivi. Jackson, hii ni pesa hii. Unasikia? Hii ni pesa hii. Wacha tuanze na hii mali kidogo. Utafute pesa.
Usiniletee umaskini wako tena.
Lakini brother Austin, si ungenipatia hata kama ni pesa. Ile pesa ambayo inahitajika kule kwa mama kufanya operation ni pesa taslim, si mambo kama haya. Sasa mimi nitaenda uza saa ngapi hii kitu?
Pesa gani? Mimi nakupatia biashara mimi nilikuwa natoka saa hii kupeleka hii mali kwa mtu. Nakupatia hii mali uende kwake upate pesa. Wacha mambo yako wewe. Mama ni mgonjwa, mama mgonjwa kitu gani? Mambo ni mawili Jackson. Uchukue mzigo ukauze upate pesa ama utoke uende zako. Nonsense. Hello? Oh yeah, unanipata? Nasema Jackson. Hello? Yeah, hapo ndani kwa briefcase kuna noti. Hiyo noti iko na namba ya simu ya huyo mwenye unapelekea mzigo. Na tafadhali sana. Tafadhali nisikize, tafadhali sana. Lolote likiharibika hapo, nimekwambia lolote likiharibika katika hiyo biashara utanilaumu. Sawa. Okay.
Katembe, mimi natoka, nikirudi hapa hii homework yote wewe ushafanya.
Nimemaliza yote.
Na zile za jana ulimaliza na ukamwonyesha mwalimu.
Eh. Eh.
Aiza leo pia nataka umalize. Naenda hivi nikirudi wewe ushamaliza.
Sawa.
Umesikia lakini? Si ni sawa tu alafu rudi bado we.
Mama wakina Sofia. Babu.
Mm.
Ah. Uko busy kweli.
Kama babu.
Marhaba.
Nisaidie.
Babu.
Nisaidie kufanya homework baba.
Hata ndo naingia tu babu, chukua mkoba nini, peleka nini, peleka kule ndani kwanza.
Haya. Ashikilie vitabu.
Kuna nini bwana?
Haina chochote.
Hivi najua ushagombana na nyanyako wewe.
Ashaenda huyo, ni shamba huyo.
Wewe unajua akili yako mbovu sana. Nyanyako muita mshamba.
Ni shamba juu ya meza baba.
Awekelea tu hapo hapo karibu na mafiga hapo.
Haya.
Sasa ulikuwa andika nini?
Nataka usome hapa. Opposite of tall.
Opposite of nini?
Babu, kwani wewe ni kipofu hauoni?
Opposite of tall.
Yes.
Tola, andika tola hapa.
Tola.
Tukae hapo chini. Tola, andika hapo. Tola. Andika tola. Unajua babu, mimi kila siku anakuambia soma soma.
Ah.
Mimi nilisoma, usione navua samaki hivi, lakini nimesoma.
Ah, babu wangu mvuvi mshamba.
Ah.
Haya hapa the young one of a cow.
The young one,
Of a cow.
the young one of a cow. Small cow, andika small cow. Small cow. Small cow, andika small cow. Small cow, small cow. Mimi nilisoma babu. Usione ati navua hapa na nini na nini, lakini nilisoma mimi, tena nilisoma sana. Bahati mbaya tu. Lakini mimi ningekuwa mahali kwengine tofauti.
Plural of cow.
Of cow na lion.
Ah, of lion kweli.
Plural of lion.
Mm.
Lioness. Lioness. Sasa mimi nilikuwa naandika mbio mbio, si kama wewe. Bahati mbaya mimi babu, lakini sasa mimi ningekuwa engineer wa meli mimi. Mimi nakwambia kweli kabisa. Singevua.
2 times 2.
2 times 2 inakuwa, andika double 2. Double 2, andika double 2.
Anza kuandika double.
Ah, double 2. 2 times 2 double 2. Sisi koma mbili, si ndio? Eh, double 2. Double 2. Mimi nilikuwa nataka maswali siku nyingine upewe yale ya kidaktari. Wasikia?
5 plus 10.
5 plus 10 hiyo inakuwa 5 plus 10 inakuwa 2, inakuwa 105.
15.
105, andika 105. Wewe unakuambia maswali andika 105 hapa. Si hii ni 10 na hii ni 5. Inakuwaje ukiweka hapa 1 0 na 5, si ndio? Andika 105. Ah, andika 105.
Basi kwisha.
Kwisha kumemalizika. Ah, twende tukapare samaki sasa.
Atende tukapata samaki. Tule tushibe, tunone hata nyanya nkonda.
Ah. Akija atakuta kila kitu tayari eh?
Jackson, umeleta shida gani Jackson? Si nilikwambia ukuwe mwangalifu Jackson. Acha. Umeharibu biashara yangu Jackson. Kutafuta pesa Jackson unashindwa. Huwezi tofautisha polisi na customer.
Sikujua Austin.
Hukujua nini Jackson? Sasa unajuaje kama polisi walikuwa wametuandama? Amekuandama kwa njia? Jackson, unafanya nini Jackson?
Pole, pole Austin.
Pole nini bwana? Pole, umeharibu biashara. Jackson, nakwambia ukuwe makini. Maneno gani haya Jackson? Pasco, toa hii nyang'au hapa.
Yes sir. Sasa Austin, mambo ya mama yatakuwaje?
Toa, kwenda Mambo ya mama, nenda uangalie mambo.
Austin mama, Austin.
Mamangu kitu gani? Toka huko. You are a fool Jackson. Siharibu biashara yangu hapa. Mbavu kabisa. Hata kutafuta pesa mtu anashindwa. Eh? Sasa polisi. Ai shit. Bosco. Yes sir. Kanda gari kutoka. Sasa hii mahali hapa ni hatari. Kanda gari haraka haraka. Chinga kabisa hii. Mama, mama, mama nini? Mama nini? Mimi nina mama maskini huyo. Baba. Shida hata kutafuta pesa. Unapatiwa njia utafute pesa. Ai.
Mama ana nini?
Pole sana, mama ametuacha.
Ati? Mama, mama, mama.
Pole. Pole sana kaka. Pole. Pole sana kakaangu.
Waombolezaji wenzangu na wanakijiji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Mama Jackson. Maisha ya Mama Jackson yalikuwa ni maisha ya kuweza kuangaziwa na kila mmoja. Alikuwa ni mtu mkakamavu, mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa shughuli zake za kikazi na hata za kikanisa.
Hivyo basi najua ni pengo kubwa kama familia na kama wanakijiji katika kijiji hiki. Hivyo basi tunamuita Mungu ili aweze kutusaidia katika hali hii. Tumeona maisha yake yakiwa mfano mzuri. Hivyo basi tuweze kuiga mfano huo ili sisi nasi tuweze kuwa na maisha mazuri. Amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo ameweza kuumaliza. Tuige mfano huo na tujue kwamba maisha yetu yanakadiria na tunavyokaa sisi na wenzetu katika kijiji hiki ambacho tunaishi. Bwana Mungu aliye juu awafariji sana, awatie nguvu na mzidi kumwomba Mungu katika hali hii, na iwe kielelezo pia kwa maisha ya mama huyu kwa jamii hii na kijiji hiki kwa jumla, ili tuweze kuiga mfano ulio mwema. Mungu ametupatia mtu huyu na Mungu ameweza kumtwaa. Hivyo basi inatupasa tuwe na faraja na tuweze kumwangazia Mungu. Ningelipenda kwa pamoja tu tuweze kuangalia macho yetu, tuweze kumwangalia Mungu ili aweze kuwatia faraja. Ningeliomba kwa imani moja tuweze kufunga macho yetu kwa pamoja na tuweze kuomba. Na tuweze kuomba. Mtakatifu Baba uishiye milele, na kabidhi familia hii mikononi mwako. Wacha Bwana uwapatie faraja, wacha Bwana uwainue.
Mama, mimi nimekuja. Nakuja kwangu hapa ni kuhusu mke wangu.
Ana nini huyo mke wako?
Tabia yake mama imenishinda. Ni mtu ambaye hasikizi bwana wala hataki kujua, yeye ni kiguu na njia, kiguu na njia, kiguu na ndoa gani hiyo? Ndoa gani?
Kukicha iwatoka yuenda.
Hashughuliki na mtoto wala nini. Vile alivyoniacha ni mimi niamke asubuhi, mimi ndio kuosha vyombo, niamke asubuhi mimi nipike uji, niamke asubuhi mimi kila kitu, vibanda vya mtoto nifue mimi. Mimi nitaendelea hivyo mpaka wapi? Mpaka majirani wamekuwa wakinicheka.
Ni wewe sasa ndio mlezi wa huyo mtoto.
Hivi ninavyokuambia huko, basi kila ninapopita watu huniongea kuhusu huyu huyu mke wangu huyu na huyu mtoto huyu. Sasa mimi nimekuja hapa kwako. Hili jambo wewe ni mtu mzima. Muite kwa wakati wako umuelezee, kwa sababu hii tabia yake mimi imenifika mwisho. Nimechoka kabisa, mimi nimechoka.
Lakini nataka nikueleze kitu kimoja. Nyinyi wavulana siku hizi mwabaya.
Si wote lakini mama,
Niulize ubaya.
haya ubaya wake ni nini?
Ubaya wake nyinyi mtaka kuoa, hamshauri wazazi kwanza. Una nyanya humwambii nyanya, akienda kaangalia ule mji ukoje. Zamani watu walikuwa wafatiliziwa, je, mji ule ni mji ama je msichana yule ni msichana kweli aweza akaoleka? Lakini siku hizi kulala kukicha mama nimeoa, kulala kukicha na demu wangu ana mimba.
Lakini mama, ulimwengu mbadilika.
Mbona nyinyi Basi si mzuri.
Mambo siku hizi yana kidijitali.
Sasa wewe ulimwengu mbadilika, ndio sababu wewe wafanywa hivyo. Lakini kama ungeenda vile ambavyo yatakikana kimila tangu hapo wakati na huo, sidhani kama kungekuwa na kijana yote ambaye ateseka.
Kwa hivyo tuyakosea wenyewe haya.
Mwayakosea wenyewe. Mtu wa sawa sawa ilikuwa ni uje useme pale nyumbani, umshauri nyanya, shauriwe paka na mamako pale na babako, hebu nenda mji kwa mzee fulani kule ndakaangalie mji ule ukoje, msichana yule yukoje, tabia yake iko vipi. Leo mwajibembea mizigo, mwajileta ndani ya nyumba. Ukileta ndani ya nyumba inakuwa moto, nyumba yawaka moto yote, watu hawaelewani, ama mengine ni kama hayo. Ndio nikasema nyinyi wavulana wa leo mwakosea na hamwambiliki. Hivi huko mbali na kumwambia mamako aliyekufa alikuwa ni mchawi, si ndio? Bado hapo
Basi mama, hayo yote yametendeka.
eh?
Ng'ombe akipigwa nje ukimbilia zizini. Mimi nimekuja hapa uyatatue haya mambo.
Ehe, sasa na mimi kuyatatua nitayatatua, nitamuita nje nimueleze, nimshauri, nimrai, lakini haya yangu nilokupa umeyapata.
Nimeyasikia.
Upo.
Tena nimeyabeba kwa roho.
Na mwingine ukimwona yuwakosea kama hivyo mkanye. Siku hizi hakuna wake, ni tabu tupu.
Nimesikia. Kweli.
Huyo msichana tu ameolewa humo ndani ya nyumba, kamwambia nipikie huo wali, ukija wakuta maji yanjazwa jichumvi. Hata ndio upishi huo.
Ndio upishi huo.
Ukimwambia pika chapati asema sina time mimi mwenyewe nataka kwenda zangu, sijui ni wapi nikasongwe. Eh? Mumeoa, ameolewa wanangu.
Sasa tutafanyaje na ndio tulivyochagua?
Ah, sikufanyaje, ni upige darubini.
Haya basi, mimi ilikuwa ni hayo ilinileta hapa na yako pia nimeyasikia.
Haya.
Maana mtu mzima ni dawa.
Kweli.
Mimi wacha nifike baharini kule niangalie wale wenzangu kule, tuendelee na zile shughuli zetu.
Haya, pole baba, lakini hayo nitang'ang'ana nayo.
Ah, yote ni ya kidunia haya.
Haya, pole, haya.
Haya ni sawa, mbaki salama.
Haya, karibu baba.
Ah, wengine wakija utasalimia bwana.
Haya, haya, karibu.
Haya. Asante.
Haya, haya. Wavulana leo wapata shida. Wake si wake.
Aha. Nimesikia wanitafuta.
Nilikuwa na haja na wewe sana. Kuendelea nini wewe baina wewe na mumeo huko?
Yashafika ya kwangu sasa. Kuna mengine ama ni hayo?
Ni hayo hayo.
Wewe naona nipotezea muda wangu.
Oh, nakupoteza muda wako.
Ehe.
Hivyo anavyofanya tena wana sawa.
Nafanya nini?
Wamfanyaje mumeo?
Kwa hivyo yeye ndo alikufuata akakwambia, si ndio? Kwa hivyo wewe kazi yako kukaa na waume za watu vile mkisimanga wake za wenyewe. Na umfeli. Mimi ndo subira. Umesikia? Na sitaki kufundishwa jinsi ya kuishi na mwanamume. Upo. Wewe mwenyewe nyumba yako avuja je kabati kwangu.
Basi na wewe
Ulisikia wapi?
nataka niweke huko huko kwako ili na yule kijana watu naye apate mafanikio.
Oh, mafanikio kama mfukara mfukara. Tuwe jiangalie kwanza ndo angalie kwa wenzako.
Namwangalia huyo kwanza maanake yeye bado ni mdogo.
Huko kwenyewe kwa vuja ung'ang'ana ati oh, mume wako wamtesa, sijui amfanya nini, nilimtuma je nifuate. Kwanza hayakuhusu bibi wewe.
Nayo
Angalia bwanako ache vibentena tulie ndani ndio uje kwangu unifunze, sawa?
naona hivi sasa yatanihusu hivi sasa, na utabaki hivyo hivyo.
Upo nyonyo. Mimi ndo subira. Mimi ndo subira, mwingine duplicate.
Nakwambia na wewe utabaki hivyo hivyo.
Nani aachwe?
Maanake mimi niko tayari, nitamtafutia mwingine.
Mimi ndo subira, mimi ndo mtoto wa mjini. Na usipochunga bibi wewe, hata bwanako napita naye.
Wacha kumweka roho juu juu. Na nini? Na utabakia na hayo hayo. Huna lolote utakalofanya, kazi ni hiyo tu.
Mimi ndo subira bwana.
Wacha mtoto kule na mumeo yateseka kama nini, kazi ni hiyo. Mimi ni subira, hilo tu. Halitoshi hilo. Utabaki hivyo hivyo na subira wako. Kwa jambo mwingine basi, mzungu. Wacha nikupashe.
Yale mawimbi leo hata mimi alikuwa shantisha kabisa.
Hakuna siku ambayo ilikuwa kuiogopesha kama ya leo.
Tungekwenda mimi nakwambia. Tungekwenda.
Wewe uone pia nilikuwa mimi nimekaa hivi yani naning'inia
Mwachukuliaje?
Mtu alikuwa anakuambia kiachilie hicho kiuno usikikaze.
kabisa.
Mtu awache angalau uende hivi. Huyu bwana nkazana tu.
Angalia.
Ah,
Huyu naye alikuwa shaanza kusimama. Hata mimi sijui nashindwa vipi.
mawimbi yategemea na mawimbi vile yanavyopiga.
Lakini wewe pale ulipokuwa simama tungekwenda sisi. Huyu naye namwambia wewe kikazanishe basi, yule asimama kule mbele. Yeye naye
Mwiko wako ndio ulikuwa upiga vibaya mwiko wewe. Utapigaje eti mwiko upande mmoja mmoja, utaka mbili mbili zile, moja mbili moja.
kwani kila siku watu wafanya vipi?
Wewe unkwenda mahali pamoja ni moja hivi.
Mawimbi yale mawimbi ndio yalikuwa mabaya. Huyu shida ya huyu ni kwamba nilimwambia kiachilie hicho kiuno kiende kama rola. Yeye ankazanisha. Wewe naye watakashukisha mguu, sijui ulikuwa unaona tuko kwenye.
Hoja shida yao alikuwa hakati mawimbi. Yeye lile wimbi ndo lamfuata yeye. Apige wimbi.
Uendeshaji pia lile dau utaka timing.
Sasa ndio.
Kama vile gari unavyotaka kuovertake utaka timing.
Sasa kila siku tuendesha, kila siku twapiga kafia.
Ah, basi leo mbona ulikuwa unachanganyikiwa hivyo?
Kafia napiga hivyo hivyo, sikuchanganyikiwa. Makosa ya kwamba lile wimbi lilivyokuja. Huyu bwana alikuwa katikati, wewe ulifanya blanda kuinuka kidogo kwa sababu ilikuwa lishainua. Ndio nikawa namwambia huyu bwana balance.
Wacha mimi Wacha mimi malizane bwana hii. Nikimbilie huko nyumbani. Sasa kisira cha ule mtu.
Lakini bwana kweli ndoa.
Maana huenda tena kutoka mambo mengine kwa nyumbani.
Kweli ndoa ndoana.
Sasa unajua.
Mume huenda kageuzwa yaya.
Ah, mbona mwanza madhi kama hiyo bwana?
Si kwa ubaya nawe bwana. Hayo mambo hufanywa na mama si mume.
Yatakuja wapata hayo pia nyinyi.
Hawezi urongo.
Yatakuja wapata hayo.
Wajua wewe una shida moja.
Mzoee huyu, mzoee huyu.
Wasikia? Wewe
Shida gani?
Jackson mzoee.
una shida moja, sio vyote vinavyong'aa huwa dhahabu, vingine ni chupa.
Shida ya Job yeye ajiona yeye yuko perfect kila mahali yeye.
Ah, si ndio?
Wewe ukiona visu vyeupe vyeupe.
Hiyo ndio shida yake kubwa.
Sasa wewe kumbuka hata siku tukisuka baharini yule mwanamke wa kizungu alipokuwa yupita, tayari alikuwa alipinda.
Na we, mwanzo yeye ndio uchochea, Job wewe ndio uchochea wewe.
Chochea nini?
Hata Father Saidi usema tu fuata lakini angalia, lakini wewe ndio uchochea wewe.
Mimi wangu Mwamerika mweusi tosha kabisa bwana, black is beauty.
Eh. Alafu mimi mwaniachia.
Lakini wewe unayependa vya kung'ara ndio mwenye shida. Sasa ndo nyumbani kaleleza sasa.
Eh bwana, tutaonana bwana.
Haya bwana.
Mimi wacha ni kimbie kimbie bwana niangalie.
Sawa bwana, pole Jackson lakini.
Haya bwana. Maswala bwana huko bwana.
Haya bwana.
Pole bwana.
Amsalimie,
Pole Jackson.
Pole bwana kila mtu bwana, mambo mtayapitia hayo
msalimie shemeji.
Sawa, urongo nayo bwana.
bwana. Eh, mimi nakwambia Job wewe ndio mwenye kuanzisha chanzo chake ni wewe Job.
Mimi si ndo nilianza mkaja nyinyi. Nilikwambia mimi huyo mtoto achana naye ukaniona mimi fala.
Haya bwana.
Bwana, mazee bwana, hii dunia hii. Ah, manyumba haya.
Yana siri kubwa.
Huyu bwana shida yake mmoja. Yeye alimuonesha yule bibi mapenzi sana kabisa. Na nilikuwa nikimwambia mimi, akaniona mimi mjinga. Angalia sasa. Mapema nkuwa yaya sasa huyu.
Natamani nione sura yake tu nijue vile atakuwa akipata hizo habari.
Sasa hizi shehe.
Salamu. Haya, mbona mko huku?
Nakwambia nina habari.
Habari gani?
Habari zenyewe ukizipata sijui unaanzia wapi.
Hebu nianzeni popote, msianze kunipasua roho hapa. Habari za nini?
Hebu mueleze, mimi hata naona nikimwambia mimi ataniona muongo.
Hata sijui nianzie wapi.
Popote pale, wewe bora umenieleza tu ni sawa.
Yaani mkeo alivyotoka hapa, tumemfuata unyo unyo. Nakwambia tumemwona na bonge la bwana. Yaani ukimwangalia hivi mwanamume chesti. Hai.
Mke wangu huyu huyu mke wangu.
Twajua mpaka kwenye ameingia kwenye hiyo
Huyu huyu mke wangu.
Kumbe nani?
nyumba.
Yeye guu mosi, guu pili.
Nyinyi angojeni, nyinyi eh?
Hatumjui Subira sisi. Hatumjui Subira sisi mkeo.
Huko mtaani kuna mtu ambaye amfanya na mke wangu hivi hivi, ukiwaona waweza fikiri kambe pengine cheni na
Nipe.
Tufate. Tutakupeleka mpaka hiyo nyumba.
We, ndio unavyojidanganya hivyo.
Huko.
eh? Ah, twendeni mkanipeleke.
Twende.
Twendeni.
Tabaki hapa na mishoti shoti yako.
Twendeni mnipeleke, twendeni, twendeni.
Si twende,
Twende.
Twendeni.
mbona ongea sana mwanamume?
Wani.
Sasa.
Ah, poa tu.
Yeah, mimi naitwa Bitozi. Mimi ni businessman, especially na deal na mushrooms, niko na company ya mushroom.
Wa?
Yeah, so have a drink, have a drink. By the way, wakati tukiongea kwa simu nilikuwa nasikia makelele, sijui watumia simu gani kwani?
Ah, baby, natumia hii ngoroka.
As from today, take this as your phone. Yeah.
Really?
Achana hizo simu. Hizo simu gani unatumia hizo? Achana hizo simu kabisa.
Ah, asante baby.
Take that as a surprise ama present.
Jamani, inashikwaje hivi kweli?
How do you feel?
Hivi?
Hivyo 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 hivyo, yeah. Yeah.
Jamani nzuri.
Karibu. So utaweka sim card yako hapo, memory card iko ndani, kila kitu iko sawa. Full charge.
Jamani, natamani hata nikuhug.
Video call, never mind. Tutakuwa kupiga na video call sasa. Acha niyo mulika mwizi, achana na hizo simu kabisa. Yeah.
Asante.
Karibu. Tell me. Alafu nikuulize. Sasa mtoto mzuri kama wewe utaishi vipi mashambani? Cheki kala yako venye una shine. And I will make sure na kumake una shine more than that. As a from yeah, trust me.
Kweli baby,
Mimi ndo Bitozi bana. Naitwa Bitozi.
nakuaminia we.
Mimi ndo kusema hii kijiji bana. Hii town mimi ndo kusema. Niko na kampani yangu ya mushroom eh. Nita make sure na
Subira. Wafanya nini hapa? Hapa wafanya nini wewe mke wa mtu wafanya nini hapa?
Babe.
Yaani wewe bro, yani hujui kama wewe ni mke wa mtu?
Ah, mi simjui. We, mi nakujua.
Ah, yaani leo hii wewe hunijui. Wewe hunijui wewe.
We, nikome, nikome mke wako nani?
Sikiza bro, huyu ni mke wangu huyu. Na kama hajakwambia huyu ni mke wangu.
Mke wako nani? We, tena unikome, usiniharibie starehe zangu.
Mbona mwanamke yuko hivi huyu?
Mi na wewe twajuana.
Subira. Yaani leo hii mimi waniruka hapa.
Singekuwa mke wako singekuwa naye huko basi, mbona ako hapa?
Hapana, huyu mwanamke huyu wewe Subira, lakini mbona uko hivi wewe? Ah! Tabia zako chafu kabisa. Yaani wewe hivi umekuja hapa, umetoka. Yaani
Huyu madman ametoka wapi huyu?
Mi sijui huyu atakuwa kachanganyikiwa huyu, ama na wazimu, atakuwa na wazimu huyu.
mimi kachanganyikiwa mimi. Wewe mke wa mtu wewe, hata una adabu wewe.
Babe, huyu nani?
Wewe sikiza bwana, wacha kushika mke wa mtu hivyo.
Huyu si mke wako bana.
Mke wangu huyu, kwani mimi nina wazimu mpaka nije hapa?
Singekuwa naye huko basi, mbona ako hapa?
Lakini mbona mko hivyo nyinyi? Vijana wa siku hizi?
Kina nani sasa?
Yaani unajiona umedunga kasore kako haka kasio na pasi, sasa utachukua wake za watu
Kina nani? Ah, sasa.
Ondoka bana.
wewe. Nini?
Babe, mwache, mwache.
Huyu ni mke wangu bwana.
Ondoka basi babe, please.
Sasa nini? Unataka kunifanya nini? Ngoja.
Mwache.
Hebu niache bwana mke wangu huyu.
Mwache aende.
Nini? Subira, mimi nakwambia wewe.
We nenda zako bwana.
Wewe na usije nyumbani wewe. Mimi nimekwambia wewe usije nyumbani wewe.
We aje nani huko
Acha kutusumbua wewe.
Ala, tabia gani hiyo kuchukua wake za watu wewe?
kijijini?
Si utafute mke wako basi uoe.
Singekuwa basi ungekuwa naye huko basi, mbona niko naye hapa?
Kama una pesa zako za kupiga basi utafute mke wako uoe. Ya nini?
Ungekuwa naye huko basi, kama ni mke wako ungekuwa naye huko.
Ala, mambo gani hayo unaniletea? Nitakuja kumtoa hapa hapa huyu. Mimi nimekwambia.
Njoo mtoe basi.
Usinizoee.
Ah, enda kanyaga kubwa kubwa ukienda.
Kuingia wewe. Nakwambia mimi.
Wewe una kitu, kwenda huko. Angalia makofia yako hayo.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa. Hey, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa. Hey.